Naam, nikiwa na mdau wa soka hapa, yeye anajiitwa Baba Karimu, nipo naye hapa ambaye weza kushuhudia baadhi ya nyota wa Taifa Stars ambao walikuwa wakitumika katika mechi ya jana ambayo iliweza kuwakutanisha Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes. Sasa nipo naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu, nini amekiona kwa baadhi ya nyota wapya ambao wamejumuishwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea katika michuano ya AFCON itakayofanyika mwakani mwaka 2024 huko nchini Ivory Coast. Bana Baza, mambo vipi?
Mambo poa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Za siku mbili tatu.
Heri ndugu yangu.
Majukumu yanasogea mzee.
Tunamshukuru Mungu kama hivi nilivyokuja eneo langu la kazi hapa, tunaendelea kupambana, ndio mazingira yangu mimi ya kutafutia riziki.
Naam.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana. Vipi?
Watu wa Mawengi TV, karibuni, karibuni sana.
Naam, yes. Sisi hatuna baya na wewe mzee.
Naam, najua nyinyi watu wangu, ndio maana mmetoka huko mmekuja hapa.
Naam. Sasa yes.
Tupo wengi ambao tunaweza tukauzungumzia mpira, lakini mpaka mmenichagua mimi, mmeona nina jambo.
Okay, sawa. Bana, jana nafikiri umeweza kujionea mwenyewe baadhi ya mastaa nyota ambao walikuwa ni kama hawafahamiki kabisa, lakini wameweza kuitwa na kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Adel Amrouche kwa ajili ya kuwajumuisha kuweza kucheza michuano ya AFCON ambayo tayari tumesha qualify. Vipi kwa namna walivyowaona nyota wapya ambao wamekuwa ni wageni, walikuwa hawafahamiki kwa watu, vipi umewaona yaliyomo yamo?
Yaliyomo yamo, na hichi kitu watu walikuwa wanakililia miaka mingi sana. Kwa sababu sio kwamba unakuta nchi yetu wachezaji wetu kwamba hakuna wanaocheza ligi ya ndani, hakuna, wapo, ila kinachohitajika ni composure, watu ambao wana experience ya kucheza mechi kubwa, mashindano makubwa. Lakini vitu kama hivi kwa vinahitajika muda mrefu kupata watu ambao wana composure, wamecheza Ulaya, wamecheza kwenye game ambazo zina tempa kubwa. Kikweli hichi kitu watu wengi wamekifurahia, na sio ili mradi wameitaita tu. Unajua kuna ile kuitaita, wameita watu ambao wana uwezo. Kuna mtu kama yule Miano Danilo anacheza ligi ya Spain, anacheza Spain ligi za chini. Kuna mtu yule kama
Lakini ana kitu kuliko mtu ambaye anacheza ligi ya hapa nyumbani.
Yes, tofauti inaonekana. Tofauti inaonekana wa humu ndani wamo wameitwa na wanaonesha. Mfano mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca. Jana ilikuwa ni huku na huku, lakini mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca unaona vitu vyake, lakini kiukweli wa Mwenyezi Mungu vitu kama hivi ndio vimewafanikisha nchi nyingi za nyili. Ndio maana umeona nchi kama Ufaransa imecheza World Cup final, lakini katika asilimia 100, asilimia 90 au 80 ya wachezaji wengi wana asili ya kutoka Afrika. Uongo kweli ndugu yangu?
Afrika ni kweli, na wamechagua taifa la Faransa kama taifa la
Ni vitu kama ya wako wengi wanatoka Kongo, wanatoka Ghana, wanatoka wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo maendeleo shehe hayachagui chama.
haichagui chama.
Maendeleo hayachagui chama. Unapotaka kufanya jambo la maendeleo, msiangalie kwamba kuna jambo fulani. Vitu kama hivi ndio vinatakiwa kwenye nchi hii na tumechelewa, lakini kwa sababu sasa hivi kuna viongozi rasmi na wako sawa, na viongozi ambao wanasikia wakiambiwa, wasikivu, wanafanyia kazi mawazo ya watu, ndio tunaona mabadiliko kama haya. Lazima tupige hatua.
Yusufu.
Naam, kuna Tarik Yusuf, kuna huyo mtu Adam Kasa, kuna huyo Danilo. Unaona kuna watu, kuna binadamu wanacheza mpira kweli na komposha zao unawaona. Yaani sio kwamba wameitwa. Tunaona huyu mtu huyu Miano Danilo fullback mbili, umeona yuko Spain anacheza ligi za chini, lakini komposha yake unaiona jinsi yeye anavyocheza, anavyo overlap, unaona kweli hapa kuna kitu.
Naam, unafikiri kwa namna walivyowaona hawa nyota wapya ambao wamecheza jana dhidi ya Zanzibar Heroes, ikiwa ni mchezo wa kirafiki tu, nafikiri kwa ajili ya kuangalia nyota vipi aliyomo yamo, na ukiwaangalia Tanzania tunaenda kushindana, tunaenda kushiriki?
Mimi kwanza kwenye hiyo nishaitoa hiyo kusema kwenda kushiriki. Nishaitoa mpaka yani nimeitoa muda mrefu, nimeanza kuitoa kwenye ngazi ya vilabu.
Okay.
Kwenye ngazi ya vilabu international game, the way Yanga anavyocheza, the way Simba anavyocheza.
Naam. Okay.
Sisi sote na washiriki Sheikh.
Ni kushindana.
Tunashindana na tunaonesha kwamba tunashindana. Ukitaka kujua sisi washiriki, sisi tumefuzu kwenda AFCON, mechi ya mwisho tumecheza na nani?
Na Algeria kwenye ardhi ya ugenini
Wapi? Naam, kwao Arabuni. Ile sio ardhi nyepesi Sheikh. Algeria pale wanaendaga wa Misri. Walishaenda Misri, walishaenda Misri wapo wana kina Mido. Walishaenda watu kama kina Mohamed Aboutrika pale unapopaona pale. Wakashindwa kufuzu kwenda World Cup kama una kumbukumbu nzuri, wakashindwa kufuzu kwenda World Cup.
wakakosa matokeo.
Wa Algeria wanashangilia, wengine wanabembea mpaka kwenye manguzo, kwenye zile mtambo wa panya, wanashangilia uwanja umefuru mpaka wanataka kuleta maafa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumeenda kufuzu tukiwa kwenye uwanja wa Algeria.
Watu wanasema kwamba eti kwa sababu labda Algeria alikuwa ameshafuzu ikawa rahisi kwetu.
So
Hivi ni kweli?
kani mara ya mwisho wanatufunga 7 Algeria walikuwa hawajafuzu. Au umesahau?
Kweli.
Tulipigwa 7 uwanja ule ule.
Saba kwenye uwanja ule
Tulipigwa 7 uwanja ule, walikuwa hawajafuzu wale watu.
walikuwa tayari wamesha.
Walikuwa wamefuzu. Na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo na wale wanataka kutuharibia, na sio kwamba walicheza mpira wa kina Wanalenale tu, watu waliona wamecheza mpira kweli wa Algeria. Walicheza mpira kweli kwa ajili ya kutusaka wachukue point, lakini sisi tulikuwa tuko imara. Na kama unavyoona kati yetu sisi na wao nani alipiga on target?
Sisi tulipiga on target ambayo ilikataliwa goli la Kibu Dennis na tukiwa kwenye ardhi ya kwao. Na ndio maana nimekurudisha nyuma, haya mambo hayajaanza kufanyika sasa hivi. Ndio maana hata kwenye ngazi ya klabu Yanga anaweza akashinda ugenini, Simba popote Simba anaweza akafungwa ugenini, anaweza akashinda ugenini ama akafungwa dakika za jioni kwa msaada wa refari.
Popote pale. Okay.
Sisi tuko pamoja, wameshaonesha uwezo huo.
Kwa hiyo mabadiliko yameanza kwa ngazi ya vilabu mpaka taifa.
Si Shehe, leo hii Al Ahly anashika nafasi ya tatu kwenye klabu bingwa dunia. Anashika nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Uongo kweli?
Uhakika.
Lakini Simba alidraw naye Tanzania, akaenda kudraw naye mpaka pale nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema sisi ni washiriki. Kuna hatua tumezipiga tena kubwa tu. Ndio maana tuna wachezaji wakubwa sasa hivi wanatoka kwenye mataifa makubwa. Mtu kama Pacome Zouzoua anacheza Yanga Afrika, lakini yuko timu ya taifa ya Ivory Coast. Si unaelewa vizuri?
Moja ya taifa ambalo limebarikiwa kuwa na nyota wengi wanaocheza Ulaya.
Tena sana Burkina Faso kina Stephane Aziz Ki, umeelewa bwana? Tuna mtu kama Enoki Inonga Baka kwa Afrika nzima, Afrika nzima. Wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo watakwenda kushiriki AFCON wameitwa wako wao.
Watatu.
Kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Enoki Inonga Baka, unaelewa vizuri? Alafu kuna bwana mwingine, yani wako watatu. Afrika
Nzima. Yaani bara lote la Afrika.
timu ya taifa ya Kongo, wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani za Afrika wameitwa watatu.
Watatu tu.
Wengine wote wametoka wapi?
Ulaya.
Kwa hiyo unapata jibu kwamba hata Tanzania sasa hivi kuna quality zinakuja. Hizi quality za kina Inonga, quality iliyopita Yanga Afrika kina Fiston Mayele, hizi ndio zinakuja kuwapa composure watu wachezaji. Sisi tunataka vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kushiriki kama AFCON, hauwezi kusema sisi tunaenda kwa tena tunaenda kushiriki, sisi ni kushindana na kundi letu linaruhusu, lipo wazi tu shekhe.
Kushiriki ni kushindana. Algeria, Zambia na DRC Congo.
Yaani nakwambia yani kundi letu liko wazi. Lolote linaweza likatokea.
Okay.
Watu tuna wachezaji kama kina Mbwana Ali Samatta. Mbwana sasa hivi nikachukua kuchukua tunzo ligi kuu ya wananyili huko ya Ugiriki.
Ya Ugiriki, PAOK yuko na kucheza.
Anacheza pao, kachukua tunzo ya goli bora la mwezi. Unafikiri vitu vinakuja kwa bahati mbaya?
Kwa hiyo tumeanza, mabadiliko yameanza kuonekana, kuna matumaini makubwa kufanya
Yes. Sana. Mimi na matumaini hayo. Mimi nakuhakikishia Sheikh, Allah atupe uzima. Hapa uliponikuta kama so hapo unajua tunakutana wapi. Kuna kibanda umiza chetu maarufu sana pale Tabora Big Brother.
Naam, kabisa.
Pale mimi uwanja wa nyumbani na yule mwenye kile kibanda ni mzee wangu.
Okay.
Umeelewa vizuri. Kwa uwezo wa Allah tutakuwa tunakutana hapa kwenye AFCON, utakuja kuniambia haya maneno.
Okay. Hebu niambie, unajua wamepita makocha wengi kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, hawakuwahi kuliona hili la kutafuta nyota ambao wana asili ya Tanzania na kuweza kuwaleta kwenye, kuwajumuisha kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini ni Adel Amrouche pekee ambaye ameweza kuliona hili na kulifanya, ambapo ameanza mwaka huu. Hebu Adel Amrouche kwa kitu alichokifanya na aina ya wachezaji ambao wamewaita, unamzungumziaje wewe kibinafsi kama mdau wa soka?
Kwanza kabisa niipongeze serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Hilo kwanza, jambo la kwanza. Sio kwamba makocha waliopita walikuwa hawawezi au walikuwa hawapendi vitu kama hivi. Unaweza kuwa walikuja na mawazo yao, wanawashauri watu kuyafikiza kwenye ngazi ya juu ili kufanyiwa kazi akana shindikana. Kwenye hili jambo la kwanza kabisa, kocha anaweza kuwa Adel Amrouche alikuja na idea hii, rais wa mpira Wallace Karia alikuja na jambo hili, lakini je, watekelezaji wa ngazi za juu, nazungumzia ngazi ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya na nje, umeelewa?
Wallace Karia. Ya ndani na ya nje.
Je, walilichukulia vipi?